Haya, kwa majina mimi naitwa Stanley. Hey, narudi kwa huyu jamaa anajiitanga Gaucho. Gaucho ndio mtu narudi kwake wa kwanza. Gaucho amezoea ile tabia ya kutusi kabila zingine, akigonganisha Wakenya, akigonganisha tribe. Mimi nataka kuambia Gaucho hivi, Raila ako kwa serikali, bila ako kwa serikali, mbona asikupatie kazi? Mbona asikupatie nyumba? Wewe ukitoka ukishatusi Wakikuyu, bado wewe bado ndio huyo mbio mbio unakimbia unaenda kuingia kwa nyumba ya Wakikuyu, unalipa rent. Na Raila ako kwa serikali. Sasa hii Raila mwenye anatembea na yeye ni Kasamueli. Wewe anakupatia nafasi ya kutusi Wakikuyu. Ukisimama kwa mastreet ni kutusi Wakikuyu. Ukisimama kwa mastreet unatusi Wakikuyu. Nikuulize Gaucho, utoke kwa street ukuje ukwe president wa nini wa bunge la mwananchi Kijivanchi, nyumba gani umetengeneza ushago? Maisha gani mzuri yenye uko nayo huko ushago? Ama kazi yako ni kunyoa Jordan na kuenda kwa street na kuanza kutusi kabila zingine? Hiyo kabila yenye unatusi, hiyo kabila ndio inaweza kusaidia hata kuliko hata Mjaka ama Mluya ama kabila ingine. Hiyo kabila yenye unatusi ndio yenye unaenda unalipa nyumba, gari yenye unapanda unapanda gari ya Wakikuyu. Alafu unapiga kelele ukisema ati Wakikuyu ni wabaya, ati Wakikuyu ndio walifanya Raila akaanguka AU. Kwani Wakikuyu ndio walipigia Raila kura? Raila alikuwa anapigiwa na president, hata Ruto mwenyewe hakumpigia kura, na but Raila bado anamfuata mpaka wa leo. We kama hujui maneno ya siasa, haujui history ya Kenya, wacha kuita watu ukienda kwa mastreet kutusi kabila zingine. Sasa hiyo Kenya tunataka tuungane, tukue kitu moja, tujue huyu mtu mwenye ako sahi atatolewa aje, ama hata kama atakuwa hii nchi ataiendeleza aje. Si kwenda kusema ati Wakikuyu ni wabaya, ati Wakikuyu sijui akienda kwa street ati this round mtawafukuza na mawe Thika Road. Hiyo ni ujinga, my friend. Ndio kwa sababu juzi nimekuambia chukua time juu hujui kuandika jina yako. Wewe unaonaga tu jina Gaucho, lakini ukiambiwa andika jina Gaucho hujui. Chukua time, kuna adult school, enda hizo adult school, soma my friend. Ukishamaliza kusoma ujue kuandika jina yako, lakini si kutusi Wakikuyu kila siku kiwatusi ati Wakikuyu sijui nini, Wakikuyu ndio walifanya Raila akaanguka kura AU sijui nini. Raila mwenyewe ndiye alijiondoka hiyo kiti ya AU, alijiondoa. Unasema ati Raila angekuwa AU angesaidia sijui Nduta Vietnam, lakini sasa wapigia ule Njoroge, ule walikwambia ule nani, ule Yusuf ni Njoroge. Bwana, masomo ni mzuri, naambia Gaucho, masomo ni mzuri. Ndio kwa sababu kitu ingine unaongea hivyo, nyumba yenye unaenda kuingia uzuri, huna familia, huna mtoto, huna bibi, wewe uko tu. Ndio kwa sababu nakwambia wewe ni shoga, wewe ni gay, hujui chochote kuhusu hii Kenya. Alafu kila siku unakimbia ukisema ati Wakikuyu Wakikuyu, unalia juu ya Wakikuyu. Mimi nataka kuambia Gaucho, kama hujajua hii kitu, unajifanya wewe kazi yako ni kuropoka maneno. Hii Kenya kulikuwa na viongozi wawili, alikuwa Oginga Odinga na akakuwa na Kenyatta. Kenyatta aliposhikwa akiwekwa ndani, mwenye alikuwa anafaa achukue hiyo uongozi alikuwa Oginga Odinga. Oginga Odinga na akili yake mbaya akakuja akasema ule mwenye ako jela aongoze hii nchi. Wewe umepatiwa nyama kwa mdomo unakataa, unapatia mtu mwenye ako mgonjwa au mtu mwenye anakufa na hujui kama anakufa. Hapo ndio mahali ilianzia kisasi. Wakikuwa wakajua hao watu ndio tunawapatia uongozi na wanaona uongozi kama ni si kitu ya kuchukua. Hapo ndio walianza kuona. So mimi mtu akisema ati Mkikuyu ni mubaya, sijui Mkikuyu amefanya hivi, ati tumekaa kwa baridi sana, sasa hii tuko kwa serikali. Wewe uko kwa serikali, ni nini umesaidika? Nauliza Gaucho, sasa hii Ruto anatengeneza affordable house zenye sisi hatujaiona, Lakini ungekuwa mzuri ungeambia Raila Amolo Odinga, mimi sasa nataka unipatie, uambie Ruto nikuwa hata foreman wa hizo manyumba, nisimamie mali fulani upate kazi. Lakini wewe kazi yako ni kutusi watu. Sasa hivi unatusi Wakikuyu, nani amekutumia pesa? Nani amekutumia pesa? Raila mwenyewe anafurahia mahali yako, ati niko na kijana anatusi Wakikuyu. Ruto mahali yako anafurahia, anasema ona wajinga wa ODM wenye vile wanatusi watu. Hiyo ndio ujinga naambia Gaucho. Bwana wewe, tumia akili. Tumia akili. Hii maneno ya kutusi Wakikuyu, unaitisha Uber. Ukiitisha Uber ni ya Mkikuyu. Ndio inakupeleka kwa nyumba. Ukienda kupanda gari unapanda ya Mkikuyu. Ukitoka pale unaitishwa rent na Mkikuyu. Alafu bado tena unarudi unatusi hao Wakikuyu. Niulize, Wajaluo na nyumba ngapi hapa Nairobi? Zenye wewe unaishi sasa unaweza sema unaishi. Wako na nyumba gani? Hizi maploti zote ni karibu ni Wakikuyu. 95%. Wewe unakuja hapa kupiga mdomo kwa media kila siku ukisema ati Wakikuyu, kitusi Wakikuyu. Wakikuyu ndio walikuzaa. Bwana, kwanza kitu ya kwanza mimi hata sijui mzazi wako, hata tumjue wewe ulizaliwa wapi. Unaweza jiweka wewe ni Mjaluo na labda wewe si Mjaluo. Juu ujinga yenye uko nayo ni mingi kuliko hata yenye tunasemanga, wanasemanga ati Wajaluo wanarusha. Wewe ujinga yenye uko nayo ni mingi sana na ni ujinga mbaya. Ninakwambia wewe ni ng'ombe, wewe ni kumbavu, wewe ni mjinga, wewe ni kondoo yenye haina mkia. Wewe unatusi Wakikuyu kila siku. Na ninakwambia tena leo hii, kila siku, kila content yenye nitakuwa napiga, lazima nitakuwa nakutaja. Juu ujinga yenye uko nayo. Wakina Kasmuel wamekushindia nini? Kasmuel ilikuwa project ya Raila Amolo Odinga akiwa US. Amerudi hapa akadanganya majenzi ati yako nao pamoja kidogo kidogo, alitoka akaenda wapi? Kaenda kwa serikali. Sasa yeye ndiye anakula minofu, yeye ndiye anapanda ndege na Raila Amolo Odinga. Yeye ndiye anaenda penye anaenda na Raila, anaenda na Raila Amolo. So ujiulize, mbona Raila akuchukui wewe? Wewe anakutumia kama tissue, kama pampers, kama always. Hiyo ndio kazi yenye anakutumia. Ile yenye inatumika inatupwa. Rudi kwa street, takataka iokotwe, iende tupwe kwa dustbin. Hiyo ndio kitu yenye anatumia. Kama hujui siasa, my friend, kaa chini. Wewe umekuwa chokora kwa street. Hapo nini? OTC. Umekuwa chokora. Ukatoka pale ukaona makao yako ni Jeevanjee, unalala huko, unaongea huko. Sasa hapo wakaona wewe ni president. Umesaidika. Saa hii wewe umeona saa hii unaweza tusi watu vile unataka. Unatusi jamii zingine. Mimi kama Mluya, mimi kama Bantu, Wakikuyu ni Bantu. Mimi ni Bantu kutoka Western. Wakikuyu ni Bantu kutoka Central. Kuna hapa nini? Kuna Wakamba ndio hawa. Kuna hawa watu wa Mombasa. Sasa wewe ukianza kutusi Wakikuyu bwana, hiyo unaleta ukabila yenye uwezo ukamaliza. Na very soon unapigwa risasi kama hujui. Ndio nakwambia leo hii, wachana na Wakikuyu na uwakome vile ulikoma matiti ya mama yako, kama unasahau ukasahau kama akakutupa kwa street. Ndio kwa sababu hauna baba, hata hujui mama yako ni nani, juu ulitupwa kwa street. Alafu kazi yako ni kubweka ukitusi Wakikuyu kila siku, ati Wakikuyu, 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 Wakikuyu. Mimi si Mkikuyu, lakini mimi ni Mluya. Lakini obvious, tuweke hiyo tribalism kando, tujue sisi wa Kenya tunapigania nini. Si hata kila siku wewe ukitoka pale nini, pale Mfangano pale kwa mahali magei wanaendanga kufanya ujinga zao, unakuja kuanza kutusi watu. Ukishakula kwa matako unakuja mbio mbio kutusi watu. Mimi nakwambia wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga. Na mwenye anakutumia, anakutumia kama vile narudia, kama always Pampers na tissue. Wacha shida ikupate. Tuone kama utasaidika. Juzi juzi hapa wewe mwenyewe ulisema hata Raila afanye handshake, uweze ukaungana na Ruto. Uweze ukaingia kwa serikali. Sasa wewe uko kwa serikali unabweka kama umbwa yenye inataka kushika mimba. Unakimbia kimbia huko kama umbwa yenye inataka kushika mimba. Kitu ya kwanza, bibi hauna, hata huna girlfriend. Mtu kama huyu atakiwa na girlfriend, huyo girlfriend yake atamsaidia na atasaidia nini girlfriend? Mdomo ndio iko mingi kuliko maisha yake. Mimi nakwambia Gaucho, wewe ni mjinga, wewe ni umbwa, wewe ni malaya. Yaani malaya ya wanaume, kulala wanaume nyuma.
Ndio kwa sababu wanaume wamekulala nyuma, umetengeneza matako kama mwanamke, alafu unatusitusi hapa Wakikuyu. Sisi tukijaribu tukue jamii moja, tukue watu, tukue tu Kenya, Kenya tujue tumeshikana pamoja. Unapata ng'ombe ya mtu, fala ya mtu yenye jua wazazi wake, kazi yake ni kutusi watu. Mimi naambia Gaucho, this round utatusi na sisi tutakutusi. Ukitafuta kutrade, utatafuta kutrade lakini bila usaidizi, na sisi tutakutusi. Hakuna makosa, mimi sioni mahali makosa ya Mkikuyu iko. Mzee mwenyewe anapatiwa hivi, anaenda anapelekwa Serena Hotel, anapatiwa pesa, anarudi anakaa anatulia, anarudisha vijana kwa maandamano. Kitu ya pili, wewe sasa hivi unatusi wa Kikuyu. Nikuulize, hii maandamano ya 2023 Raila akapeleka vijana wakiuawa, mbona hujaipiga kelele ukamwambia vile umeingia kwa serikali, nataka tusaidie hawa vijana, tusaidie zile familia zenye zimepoteza wazazi wao. Wakina Rex Jao wamekufa, mbona ukupiga kelele? Sasa unapiga ukitusi wa Kikuyu kila siku, unatusi wa Kikuyu kila siku. Bwana, mimi nakwambia direct, enda usome my friend, ujue kuandika jina. Ndio kwa sababu ulipatiwa hapa ticket ya ODM usimame, sijui ilikuwa MCA, ulishindwa, ulianguka. Mwenye alikushinda alikushinda na chama ingine, si ODM. Sasa wewe pia uko na laana, hakuna mahali unaweza enda. Utazunguka Nairobi ukitusi watu, utazunguka Nairobi ukitusi jamii zingine, utazunguka Nairobi ukitusi wa Kikuyu, utazunguka Nairobi ukitusi wa Kikuyu vile unataka, lakini Wakikuyu hawana makosa yoyote ya kutuambia hata Wakikuyu ndio alipigia ati ndio alifanya Raila akaanguka AU. Yaani Wakikuyu ndio alikuwa anapiga kura. Mimi narudia nikisema mimi ni Mluo, lakini mahali ukifika kwa kabila zingine ukianza kutusi hapo, mimi nakuambia direct. Na hata kama ni mzee ndiye anakutumia, mzee pia achunge sana. Hiyo nakwambia. Sisi hatutaki ujinga ya mzee anatumia watu kwenda anatumia watu kila siku, ati watu wakishatumika anakuja anawatupa huko. Wakina nani? Wakina Omosh Wanawa wameshikwa hapa Jacaranda ya huyu mzee. Wakina Nuru Okanga wameshikwa juu ya huyu mzee, lakini hakuna faida yenye wamepata. Juzi tumeona huyu mzee mwenyewe ame nini? Amekuja ameappoint ma PS. Mbona hakuangalia wakina Nuru Okanga? Hakuangalia wakina Omosh Wanawa? Hakuangalia wewe mwenyewe? Sijiulize, mbona wewe unatumika? Sasa hii wewe unafaa kuwa unatembelea hata V8. Lakini wenye anatembelea pale ni wakina nani? Ni wakina nani? Kasamuel. Mzee anakutumia vibaya my friend. Utakufa bila any. Wa vijana wangu wametumika, sasa hivi wamechanuka. Lakini wewe ukiendelea kutumika vile unatumika hivi, utakuja kukufa bila any. Ukikuwa unafuata Raila Amolo Odinga. Huyu ni mtu interest yake ndiye anahitaji yeye mwenyewe. Tumbo yake, si tumbo yako. Alafu unakimbia pia ukienda kutusi wa Kikuyu. Unakimbia ukienda kutusi wa Kikuyu. Bwana kuja ututusi sasa, tusi Waluya. Juu mimi ni Mluya na kutusi. Tusi Waluya basi. Juu sisi kama sisi Wakikuyu wanapiga block. Waluya tunapigia huyu na tunapigia ule mwingine. Ukikuja ja Wakamba wanapiga block. Ukikuja Wakikuyu wenyewe ndio wanapiga strong. Alafu unakuja unatusi Wakikuyu hapo ukisema ati Wakikuyu ndio wamefanya Raila amenini ameanguka, wao ndio wampigia. Mzee kama anapatiwa kitu hivi kwa mguu na akuli, yeye anakuja anangojea, anaingilia mlango ya nyuma. Tunajua vizuri mwenye anaingiaga na mlango ya nyuma ama anaingia na mgongo, huyo ni mganga. Mosi waganga ndio wanaingiaga na mlango ya nyuma au wanaingia na nyuma, huyo ni mganga. Mtu kama anajua vizuri, anajua vizuri maandamano imekuwa hapa 2023, vijana wa watu wamekufa, wengine wamekufa hapa Jacaranda, wengine walikufa kule Kisumu, wengine walikufa Mathare, wengine walikufa Kibera, wengine wamekufa hapa Ukambani, hapa Mlolongo juu ya mzee. Then kutoka hapo yeye ameingia kwa serikali, haoni hizi familia. Alafu yale manifesto yenye alikuwa anasema akiingia akiwa president atapatiana 6000. Hiyo 6000 mbona vile ameingia pale amekuja ameangalia matajiri tena ndiye anawarudishia, anawapatia ma CS. Lakini wale wenye wamekuwa wakizunguka wakipigwa Monday maandamano, Tuesday maandamano, Thursday maandamano, hao ndio wanakimbia wakienda Kamukunji mbio. Saa hii hawako, hajapatiwa kitu yoyote. Kama ni mzee mwenye alikuwa anataka manufaa kwa vijana, akasema saa hii Ruto, nataka unichukulie kijana mmoja pale nini Kwa bunge la mwananchi Jacaranda nichukulie Gaucho akuja akuwe mtu fulani, akuwe mtu fulani, hata kama hajasoma, pia Sudi hajasoma, ampatie kazi. Wakina Okanga ndio wale wamesimama wakitembea na mikia za ng'ombe, wakitembea wakisema ati Raila, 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 baba, baba, baba for nothing. Halafu unapata umbwa ya mtu inaongea vibaya. Juu yeye anaongea, anajua pale kwa serikali nitatumiwa 200, nitatumiwa ngiri 10. Lakini ajielewe alitoka kwa street, na vile alitoka kwa street, hata akumbuki ile street, kuna vijana wako pale bado wanalala pale. Mimi naambia Gaucho, tumia akili my friend bro. Kuwa na akili bro. Tumia akili. Wewe ni utumia akili. Usipotumia akili, unatumia akili ya mtu, utaumia. Raila ataendelea kutumia hivyo, na ukae ukijua sasa hii miaka yenye ako nayo ni ngapi? 80, 80, 88, sijui 80 years, 80 something years. Anamaliza zake, ataenda kwao bwana, atakula. Lakini wewe kijana mwenye unatusi hizi jamii zingine, utakuwa wapi? Ukipata Wakikuyu ndio hawa magari wako nazo kwa barabara, wameajiri kila kabila, lakini sisi jamii zingine tuko wapi? Then ukisimama mahali tunatusiana. Leo unatusi huyu, kesho unatusi ule, kesho utatusi ule mwingine. Wewe mwenyewe uko wapi? So inafaa saa hii watu washikane, washikane mikono, wajue tunaweza fanya nini na nini. Si ati kuingia kila siku kwa kila jamii unasema leo acha nitusi huyu, kesho nitusi ule, nikuje nitumie ka kitu niweke kwa mfuko. Hii hakuna my friend. Wewe utatumiwa ka kitu utakula, kesho yake ukikufa, wale mayouths wenye unaona hawana maana, wao ndio watakuzika. Hao viongozi utasikia tu kwa Citizen, mtu fulani amekufa, Gaucho alikufa. Hivyo ndio watatangaza. Lakini huyo mtu mwenye anaitwa Raila Amolo Odinga hakuna kitu atakusaidia, yako itakuwa imeisha hivyo. Ni wangapi wamekufa? Wakina Juma wamekufa, wakina Robert huko wamekufa, hakuna kitu yenye wamesaidika. Mimi namalizia nikisema hivi, Gaucho, mimi namalizia nikisema hivi, Gaucho, usipobadilisha tabia, hata ukifurahia Raila ako kwa serikali, na wale wajinga wenye wanasema Raila ako kwa serikali, bwana, nyinyi ndio mnakuja kuumia na mnakuja kuteseka huku.